Kwa hiyo kwenye nukta kufadhilishwa hapo kazungumza sana kwamba kuna dalili gani, kuna dalili gani kwamba kafadhilishwa. Anazungumza kwamba kuna dalili gani kwamba Sheikh Kasim kafadhilishwa na kadhalika na nini.
Wewe una ushahidi gani ya kwamba Kasim Mafuta amefadhilishwa? Si ndio uchawi sasa unaanza kuongea shirki hapa. Kasim Mafuta kafadhilishwa kupitia kitabu kipi? Kwa dalili gani? Kwa jambo gani? Kwa heshima gani na utukufu gani aliokuwa nao Kasim Mafuta ya kwamba eti afadhilishwe? Basi wangefadhilishwa wengi. Basi kama unasema hivyo washafadhilishwa wengi.
Sasa yeye anataka dalili itoke kwenye Qur'an, sijui kwenye Sunna, iseme kabisa ya ayyuhalladhina amanu a'lamu anna hadha bal fadli faddaltuhu alaikum. Sasa huo unakuwa ni ujahili tena, huo unakuwa ni ujahili, sawa? Kwa sababu wahi umeshakatika, na kuna watu walikuwa na fadhila enzi hizo wakati wahi upo na hawakutajwa kwenye Qur'an, pamoja na kwamba walikuwa na fadhila hawakutajwa kwenye Qur'an kwa majina yao moja kwa moja, sawa. Sasa porojo kama hizi kwamba dalili gani, sijui kitabu gani, hayo ni maswali ya mtu ambaye hana hoja za msingi, analeta vituko kama hivi. Allah jalla wa ala anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wako sawa sawa, wanafanana yule ambaye, wale ambao wanafahamu wana ilmu na wale ambao hawana ilmu, hawa wako sawa sawa? Maanake hawako sawa. Ni swali kwa maana ya kupinga jambo hilo kwamba hawako sawa, huyu ana fadhila kuliko huyu. Sasa sisi tu hapa tunazungumzia huku kwetu Tanzania, tunamzungumzia hapa, tunamtaja huyo Bachu, tunamtaja Sheikh Kasim Mafuta. Kwanza kuwafananisha hawa wawili tu maana yake ni kama vile kumkosea heshima Sheikh Kasim Mafuta. Tumfananishaje bwana Bachu na Sheikh Kasim Mafuta? Aina thara wa aina thuraya. Bahari ambayo anaogelea Sheikh Bachu katika ile pwani yake tu hawezi kufika, sio katika kina kugusa maji, pwani tu. Alaykum salam, pwani tu kukanyaga, huyo Bachu hawezi kukanyaga. Sasa utafananishaje watu hawa? Kwa ni kumkosea heshima na adabu Sheikh Kasim Mafuta hafidhahullah taala. Hatuwezi kuwafananisha watu hawa, lakini tunajibu kwa sababu tayari hawa bwana akashazungumza mambo kama haya. Kwa hiyo nimeweka nukta hii maalum kwamba hapa tunaozungumzia ni hawa, sababu anaweza akaja hapa akaleta talbis. Kwa hiyo kuna Sheikh Fauzani, tunazungumza huku Tanzania, tunawazungumzia watu hawa kiilmu. Hata huyo Bachu mwenyewe aje aseme kiilmu, yeye anamfikia Sheikh Kasim, kasoma wapi? Aeleze bwana, mimi nimesoma sehemu fulani sehemu fulani, hanipati kiilmu, aeleze. Kwa hiyo hiyo ni fadhila, kafadhilishwa dhidi ya Bachu. Sawa. Unataka dalili gani sasa tena hapo? Unataka dalili gani hapo? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, walladhina utul ilma darajat. Allah anawanyanyua wale ambao wameamini miongoni mwenu. Labda utuambie sasa Sheikh Kasim sio katika waumini wa Kiislamu, utuambie hivyo. Maana uchelewi bwana, maslahi unayokwenda nayo wewe. Maslahi ya kikhawarij. Unaweza kutuambia bwana hapa Sheikh Kasim bwana yule kafir. Waliyadhu billah. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah anawanyanyua wale walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao wamepewa ilmu wanaongezewa daraja, daraja zinakuwa juu. Sasa Bachu na Sheikh Kasim hawafanani kama tulivyozungumza mwanzo. Hata hapo ukiminyana, ukifanya hapo unataka kufananisha kwamba wafanane, ukitaka kulazimisha kwamba wanafanana, utueleze kwamba bwana Bachu kapita hapa, kapita hapa, kapita hapa, kasoma, tueleze. Natakiwa ufanye hivyo, sio maneno matupu tu kwamba kwani yeye kasoma wapi, kwamba mbona sijui, unajuaje kama hawafanani kielimu? Huyu historia yake tunaifahamu, ninyi wote mnafahamu. Ala alaqali kama ulivyosema wewe, tuchukulie hivyo hivyo tu, haya mengine yote tuyaache, kwamba kaenda Yemen kasoma. Huyu Bachu kaenda wapi? Narejea tena na kusoma hapa, tuzungumzie Kaenda madrasa akasoma Qur'an, kahifadhi, kasoma Aljadidu, mabadi ulfiqhi. Hizo Waislamu wengi tu, asilimia kubwa wamepitia. Sawa. Kusoma tunazungumza kusoma, nadhani inaeleweka maana ya kusoma tukisema. Wa ila wasipigwe radi hawa matablighi kwamba wanafanya dawa bila kusoma, kwa sababu si ndio kama wanavyofanya Bachu. Sasa kwa nini wanapigwa radi tablighi alafu Bachu anaachwa? Anazungumza kwa barahiani na anazungumza kwa wengine wafuasi wasiojielewa wanafuata mkumbo. Kwa hiyo ukitaka dalili bwana za fadhila basi ni hizo. Kisha kwa kumalizia kabisa, kijana huyu mara anamtaja sijui Sheikh Abu Zagari, mara sijui Abu Muawiya, hao wote mimi sina haja nao. Mazungumzo yetu yanamhusu Bachu na Sheikh Kasim. Lakini mada ilianzia huko katika mazungumzo ambayo ameyatoa Bachu, na wewe unanijibu mimi, au wengine achana nao, wala usirukeruke kama maharage katika sufuria. Wala wanasema Bachu kafadhili, basi Bachu pia kafadhilishwa.
Basi kama unasema hivyo washafadhilishwa wengi. Abu Muawiya rahimahullah naye amefadhilishwa naye pia. Abu Zagar basi naye ajiite Abul Fadhil. Kama kila mtu tu anafadhilishwa tu kipumbavu pumbavu, basi wafadhilishwe. Hata Sheikh Muhammad Bachu mwenyewe basi naye atakuwa kishafadhilishwa.
Kafadhilishwa kwa elimu ipi? Kwani kasoma wapi? Wewe tuambie, mbona hapa mpagusi? Hebu tuambie bwana kasoma sehemu fulani kwa ngazi hii, kwa hiyo kafadhilishwa. Hebu sema, siweke wazi. Kwani tatizo ni nini bwana? Kisha huyu bwana akarudi kwenye nukta yake ile ya mwanzo kwamba mtu akiharamisha jambo kisha akalifanya jambo hilo, basi ameonesha kuwa yani kiufupi kama vile maelezo yake anasema kwamba mtu akifanya jambo ambalo jambo hilo alikuwa anasema haram, basi anaonesha kwamba sasa hivi kwa sababu kalifanya, kwa hiyo inaonesha kwamba sasa hivi msimamo wake kwamba jambo hilo ni halali.
Kupiga picha ni halali. Tumejua kwa sababu Kasim Mafuta aliharamisha picha lakini akajipiga, ndo tumepata jawabu ya kwamba picha imekuwa halali kwake, kwa sababu mbona anajipiga kama haramu.
Tabaan, kama ni hivyo weka dalili, kama jambo liko hivyo tupe dalili, tupe ushahidi, usiende mbali, weka ushahidi, mwaga dalili hapo, jambo linakwisha na linafunuka, linakuwa wazi biidhnillahi alkarim. Mwisho huko akazungumza sijui huyu kiherehere aache kiherehere, kama umetumwa, ananiambia mimi yani, kama umetumwa sijui uache kiherehere, hili jambo sijui halikuhusu.
Kijana huna cha maana hata kimoja. Sijui nikupe kauli ushike adabu yako wewe, sijui hata nikupe kauli gani itakufaa. Kiufupi acha kiherehere. Sijajua kama wewe ulitumwa au vipi, kwa sababu kikawaida Kasim Mafuta ana watu wake, ana mikia yake, kina Dilele yule, ana mpuuzi mwenzio yule ndugu yake, si ndo kaka yake, si ndo dada yake yule Muhammad Mafuta yule. Yule ndo anamtuma katika kumtetelea ujinga. Sasa sijajua wewe umetumwa au kiherehere. Kama umetumwa kajibu, lakini kama kiherehere chako kimuhemuhe ndo kimekupelekea kujadili jambo ambalo halikuhusu, jambo la kijinga, basi mimi nahisi nishazima kiherehere chako.
Sasa jambo hili halinihusu mimi, alafu wewe linakuhusu. Yaani wewe unalizungumzia kwa sababu linakuhusu, alafu mimi halinihusu. Wewe linakuhusu vipi alafu mimi halinihusu vipi? Hebu tueleze mwenzetu kwamba mimi ni kiherehere, jambo halinihusu, lakini wewe ndo ambaye jambo linakuhusu, sio kiherehere, inabidi ulizungumzie jambo hilo, wewe uachwe ulizungumze. Wewe linakuhusu vipi alafu mimi halinihusu vipi? Hebu zungumza. Yaani mtu anatupa maneno tu, alafu kuna watu tu mashabiki nao wanamuunga mkono. Subhanallah. Kiherehere ni Bachu kwa sababu kaingia katika jambo alimuhusu. Alimuhusu vipi? Alhadhayan ilikuwa ni radi anafanywa mtu mwingine, yeye akaingia mzima mzima.
Nimekuja kushangaa kumuona Muhammad Bachu akawatoa wapotofu wote, watu wa bid'a wote, akajiweka yeye, kwa maana kwamba bango limeandikwa yeye ndo anayekusudiwa.
Dhana ya nguvu kwamba hii raddi na inaelekezwa kwangu mimi,
Anasema sababu ya kujihisi yeye kwamba ametumiwa lile bango mara nyingi,
lakini kwa namna nilivyotumiwa kwa wingi imenipa rujhan, dhana ya nguvu kwamba hii raddi na inaelekezwa kwangu mimi.
Ule ndo ukiherehere ule, na kuingia katika jambo lisilomhusu. Maneno haya ulitakiwa umpelekee yeye ambaye unamuita shekhe wako, pelekee yeye, ndo anaingia katika jambo lisilomhusu. Bango alimuhusu yeye, kajishtukia tu kazama mzima mzima bila kufanya subira kusikilizia kwamba kinachozungumzwa ni kitu gani. Sijui unaelewa bwana.